Hi, my fans. I'm at Aga Khan Hospital. Please help me raise funds so that I can get medical attention because I'm so sick, guys. I don't know what's happening in my body, but I'm in so much pain. I'm in so much pain. I will put my number there and the till. Please come through for me. Okay. Hi, my fans. I'm at Aga Khan Hospital. Please help me raise funds so that I can get medical attention because I'm so sick, guys. I don't know what's happening in my body, but I'm in so much pain. I'm in so much pain.
Hiyo kitu itaenda itamkoroga hiyo mavi yake huko huko ndani, ataenda lakini naye ataegemea chooni, kwa sababu ukikunywa hiyo jipatie kama 30 minutes, utakuwa dereva wa choo, utakuwa spika wa chooni, yani ndipo wewe basi utakuwa ni wewe na choo hivi kwa hivi, hivi kwa hivi, hivi kwa hivi. Kwa sababu hii shida guys iko na watu wengi, especially hapa Gulf, iko na wanawake wengi. Watu hapa sasa ndo pale unasikia a few moment later. Guys, huyu jamaa si yule mwenye wakati ule alikuwa anatulilia kwamba sijui alienda akawekewa sumu na mzungu kama sijasahau. Na nikiangalia huyu jamaa picha zake za kitambo ama video zake za kitambo zenye alikuwa anatutengenezea, alikuwa ako na mamake, unapata wako kitchen ama wameenda kule kijijini, ama unawapata wanafurahia tu akiwa na wazazi, na huyo mzazi wake amewekanga tu masahani mengi hapo anapakuliwa chakula. Then sijui kuliendaje, maana ghafla tu tulianza kumuona sasa ameanza tabia ya Maloba. Maloba si yule jamaa mwenye alikuwa wanasemanga ni ile mtaa wa pili, mwenye alikuwa anapigwa nyuma akauawa na nani? Na girlfriend, sijui ndo boyfriend yake, mwanaume mwenzake. Huyu jamaa ghafla tu binivu tukaanza kumuona kwamba akivaa lazima kuwe na ile bendera ya melesi, ya nini, ya mashoga. Nguo zake zote, nails zake, tukaanza kuona tu ni mtu mwenye alikuwa kweli mwenendo wake ukaanza kushangaza watu wengi sana. Tukasema pengine ana brandi. Unajua watu wengi saa hizi mtu akifanya vile anawekanga ma makeup, anafanyanga vile, watu wengi wanasema mimi nina brand nini, kampuni yangu, nina promote brand yangu. Kwa mfano mimi saa hii nikuwe nauza kama mimi Matilda nianze kuamua kuuza nguo za wanaume, basi itabidi nianze kujitiatia. Lakini wa yule sasa ilikuwa ni XX, ni XX sana kwake. Watu wakaanza kulalamika kwamba jamani, huyu jamaa anapigwa kibuti. Yaani nikamaanisha kupigwa kibuti si ndo kule kule bwana. Ndo kule kule sasa anadinywa nyuma. Yaani huyu jamaa alimwa. Nikashangaa, mimi sijaiona shoga Masai. Mpaka nilianza kusema we, hey. Na mimi bwanangu ni Masai. Nimezaa na Masai. Nikaanza kusema kuisha habari. Mtoto wangu boarding huko kajisomee, sitaki aibu ndogo ndogo kama hizi. Mimi nilikuwa naona tu nikiona mashoga naona tu ni hizi kabila zingine. Ukiangalia Joffrey ni Mkisii, Choku ni Mjaluo, Chira alikuwa Mkikuyu, Lakini sijawahi sikia shoga Masai. Lakini venye huyu jamaa alikuwa anamrespect. Sasa jana nakutana video yake akilalamika, analia, anasema jamani ako Aga Khan, Anasemanga kwamba yeye hapati choo. We, hapati choo, hapati choo. Kivipi hapati choo guys? Hapati choo, hapati choo, hapati. Yani haendi haja kubwa. Huyu jamaa kula na kula, kunywa na kunywa vizuri, but kupata choo kwake imekuwa ni abedan na katan. Anaomba help ya medical. Sasa nataka kujiuliza swali guys, hii ugonjwa hutokana na nini? Kwa sababu nimeingia kwa contact kwa nini, kwa contact kwa mwanamke mwingine mwenye alikuwa anaongelelea hii, anasema huko kukosa choo inasababishwa na yeye vile venye anaingishwanga mjulusi sehemu zake za nyuma. But nirudi tu hapo nyuma kidogo, Kuna dada pia naye mwenye tulikuja tukamchangia pale TikTok. Pia ye naye alikuwa ana tatizo la kukosa choo. Sasa tuseme ni pia ye naye alikuwa anaingiwa nyuma ama huku ikosa kuingiwa, ama huku kuingiwa nyuma, ama hii huwa inakuanga ni ugonjwa guys. Kwa sababu njia ya mkundude, niseme njia ya mkundude guys, huku nje huwa ni kubwa na hapa katikati huwa ni kakitu kenye kame kidogo kako hivi. Anaelewa? Ndio vile ukitaka kukaza mavi unakaza, ukitaka kufungua unafungua. Unaelewa? Ndio maana ikianza kutoka hapa katikati unaumia, lakini huku mwisho ni mteremko. Yaani nikisema mambo ukienda choni basi ndio mtu huo unajikaza kidogo. Ghafla binivu inakuanga tu mteremko. Sasa wakati huyu mtu anaingiwa nyuma guys, wakati mtu anaingiwa huko nyuma, huko Pamparange wenyewe wanasema hivyo. Au maprofessional wanasemanga hivyo. Wanasemanga ya kwamba huku guys huwa tunaitanga kwa mparange, sawa, huko kwa mparange mnakosema kwa mparange. Wakati mtu anaingiwa, si ile sehemu inakuanga loose. Ndio hapo unasikia huyu ni shoga but anavanga pampers. Juu akikaa hivi mavi inamwagika, akikaa hivi mavi inamwagika, akikaa hivi mavi inamumwagika. How come kwa huyu jana alilia kwamba ana tatizo la kwamba hapati choo, eti ni kwa sababu analiwa nyuma? Basi ingekuwa hivyo mashoga wote wangekuwa hawaendi choo. By the way, mashoga wote wangekuwa hawaendi choo. Ama hata si hao tu, hata sisi wanawake tunauliwa nyuma, kwa sababu hata sisi nasi kuna wanawake wetu, yani wanawake wengi wanapigwa nyuma guys, na si uongo. Utakapoingia ule mtaa wa pili pale, Nikiamaanisha kule kwa watu wazima, na ukaangalie utapata wanawake wengi sana. Wanawake wanaoliwa mbele ni kidogo kuliko wanaoliwa nyuma. Wale wanaoliwa mbele ni kidogo hata kuliko wale wanaoliwa nyuma. Utapata kabisa mwanamke anatokanga mavi, Lakini anakwambia baby I like it. Yaani sehemu ya nyuma inamwagika mavi, lakini anakwambia tu baby endelea kutia. So guys, wakati mtu amekuja anaomba, na nilisikia huyu jamaa akisema kwamba aliwekewa sumu na kale kanjole, kale ka mwanamke kale kenye kako pale, kale ka mzungu, alilia huyu mwanamke alimutilia poison, yani ikiamaanisha sumu. Alitiliwa sumu kwa chakula ndio hii ika happen. Lakini nyinyi mmekuja kusimama, oh, huyo hata ni kwa sababu analiwa nyuma. Wengi mnaliwa nyuma, wengi wanaliwa nyuma. Kwa hivyo guys, mtu ukiwa uko na tatizo hilo, ukiwa una tatizo la kukosa choo, kama si normal sijui, lakini kama uko na tatizo la kukosa choo guys, enda ukatumie kijiko, nikiamaanisha ni tea tablespoon ya hii inaitwa ni castor oil. Ni vile yangu iko mbali but ningewaonyesha, iko huko juu but ningeonyesha castor oil. Chukua tu, hata huyo jamaa mwenye anaweza mfikia anunuliwe hiyo kitu apewe. Hiyo kitu itaenda itamkoroga hiyo mavi yake huko huko ndani, ataenda lakini naye ataegemea chooni, kwa sababu ukikunywa hiyo jipatie kama 30 minutes utakuwa dereva wa choo, utakuwa spika wa chooni, yani ndipo wewe basi utakuwa ni wewe na choo hivi kwa hivi, hivi kwa hivi, hivi kwa hivi. Kwa sababu hii shida guys iko na watu wengi, especially hapa Gulf. Iko na wanawake wengi. Watu wengi wamekuwa wakinifuata inbox kuniambia, Matilda, mimi sasa ni wiki ya pili sijapata choo, nitafanyaje? Matilda, hii ni wiki ya... Lakini juzi kuna mwanamke mmoja nilimwambia akatumia castor oil, jamani, mimi sijatumia kwa sababu alijapata hilo tatizo. Thank you God. Lakini kuna mama mmoja alionifuata akaniambia, Matilda, mimi nina shida kukosa choo. Nilimwambia akakunywa hiyo, na alikuja akatoa ushuhuda tena kwa group. Alisema, Matilda, nimeenda chooni, Nimehara, nimesafisha kila kitu. Kwa hivyo guys, hiyo shida ya kukosa choo mara nyingi huwa ni ugonjwa. Mkisema kwamba eti kila anaitiwa nyuma, Basi tatizo ni hilo, tutakuwa hapo tunadanganyana, tutasaidiana kwa sababu kuna wengi wenye wanateseka. Na kama wewe kuna shida kama hiyo, please nunua castor oil hii natural, usinunue ya black because wengine wanajua tena kutafuta za black za nywele. Sijasema za black jamani, nishasema wewe nenda pale ukaseme bwana castor oil yenye naweza nikakunywa. Ukifika pale utapewa kachupa kadogo, utaweka tu kwa kijiko kako, tea tablespoon, kunywa, then utaona results.